Thank you so much for taking your time to watch this video. First of all, please just take 1-2 minutes to watch. Hapa hivi tuko na Leni, you can see him and mnamwonanga kwa our account. And then hapa tuko na one of their neighbors. The issue here guys, Leni's younger brother ambaye anaitwa nani?
Leon.
Anaitwa Leon. Alipotea guys August date 3. Till now it is November. Guys, tunataka please tuwasaidie manzi wapate huyo mtoto. And hapa tuko na jirani yao cause tumekuja kwao home tukapata hakuna mtu home. So tumepata jirani yao ambaye alikuwa anaishi na wao. Nataka atuambie anaitwa nani, alafu atuelezee ndio atupatie the good information. Habari yako?
Nzuri.
Kwa kifupi unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mama Wambo.
Oh, Mama Wambo. Mama Wambo, so unajua huyu?
Eh, namjua.
Ni nani?
Huyu ni jirani yangu, anaitwa Leni.
Anaitwa Leni. So Leni ametuambia kuna issue ya brother yake alipotea, brother yake mdogo. Wewe kama jirani yao Mama Wambo, hebu tuelezee kwa kifupi alipotea aje?
Okay. Huyo mtoto wao anaitwa Leon. Leon alipotea on a Sunday. Ilikuwa date 3 August. Na vile alipotea alikuwa ameenda church, alafu after church akakuja akadisappear tu. Hakuna mtu alijua mahali alienda kwa sababu lunch time walikula na huyu brother yake, then brother yake akaenda huko kudance kwenye huwa anaenda kudance. Kisha huyo mtoto wao akabaki hapa ndio akaenda. Sasa kutoka hapo hatukujua kwenye alienda huyo mtoto.
Oh, so alipotea on a Sunday.
Eh.
So guys, nimesikia it was on a Sunday. Alafu without forgetting ni Kayole Matopeni. So the church, can you say church ilikuwa inaitwaje?
Eh.
Manifestation.
Life Manifestation ambayo iko Matopeni Kayole. So anasemekana hapo ndiyo alionekana mara ya mwisho, na kutoka hapo after wamekula lunch na Leni, mtoto hakuonekana tena. So hebu tuambie alikuwa miaka ngapi, size, jaribu kuestimate.
Okay, huyo mtoto alikuwa mtoto kama wa grade 3, grade 3, Eh.
Grade 3. How many years?
7 years.
7 years.
Eh.
So ni mrefu kwa Leni ama ni mfupi wake kidogo?
Ni mfupi wake kidogo.
Oh, ni mfupi. So guys, mmesikia, it is a very sad issue kupoteza a brother. Just take the pain na we assume ni kama ni wewe. And as tumeelezwa alipotea August the 3 guys, and saizi tuko November. So ukiangalia hapo kuna hiyo time ambayo imechukua. Guys, please, if you are there, you are watching this video, first of all, please share, and if you are able even to come and fight for them, fight for their justice, ndio waweze kupata huyo mtoto cause hawana ile power ya kuingia kwa maofisi kupigania hiyo haki, and you are there, you are capable, uko na kila kitu, just stand with them, wasaidie cause tusione ni kama ya kawaida tu. Kwa mtoto kama huyu inauma sana akikaa fikiria brother yake alipotea hayuko. So guys, nataka tutoe hiyo uchungu, tumsaidie, tuwasaidie wapate huyu mtoto. Tumesema location wako Kayole Matopeni, Matopeni karibu na ground inaitangwa Kirima. Kuna hiyo namba yenye iko hapo chini in case umemuona ama umeona picha yake mahali ama any information yenye unaweza taka kutupatia, please just call hiyo namba iko hapo chini. Picha yake ndio hiyo iko hapo juu, unaweza muangalia. And please guys, nimesema tusisahau kushare, tusisahau kushare tafadhali. Leni, uko na miaka ngapi?
12.
Leni ako na 12 years. Na Leni alituambia unaishi na shosho. Yeah, Leni alituambia wanaishi na shosho. Pia huyo mtoto mwenye alipotea anaitwa Leon, pia hao walikuwa wanaishi na shosho yao. So guys, mkisikia hiyo information, yeah, they need help, they need help at all. And huyu ni jirani yao amesema anaitwa Mama Wambo. So saa hizi tumekuja tumewapata wako hivyo na tumepata jirani yao ametusaidia, ametuelezea, amewapatia information. Please nataka tuwasaidie na Mungu atawabariki kabisa. Hiyo machozi wako nayo tutoe. Bye.